Nikatengeneza siku niende mpaka Gigiri, sababu nilikuwa najua nyumba ya mjomba wake.
Mm.
Enda mpaka pale. Mjomba alinikataza, aliniambia usijaribu kurudi hapa tena kuuliza mambo ya bibi.
Mm.
Ule kijana alichukua huyu bibi, si kijana mzuri na ni jeshi hao wa kimataifa.
Mm. Saa hiyo ameenda na mtoto wako.
Jikoni ya mtoto, alafu asubuhi akiamka anaenda kibarua, anatoa vyombo nje anaanika. Mimi nikamchukulia nyumba ya mtoto wake.
Jikoni ya mtoto. Oh.
Huyu kijana ambao mimi nilimkuta naye.
Mhm.
Huyu kijana alienda akajenga kwa babu yake.
Mhm.
Ndio huyu mama alikuwa anaenda. Hasa mimi nikawa namsaidia, nikasema hapana, mimi sikuja kwa ubaya. Kitu nataka utoe hii vitu vyako hapa, nikuchukulie nyumba, tafuta nyumba.
Mm.
Akaenda akapata nyumba karibu na barabara. Kaja akaniambia nyumba iko pale lakini nalipwa 150 kwa mwezi. Nilikuwa na pesa, katoa shilingi pesa za miezi mingapi?
Mm. Tatu.
Mitatu. 450.
Mm.
Nikalipa yule mwenye nyumba. Siku hiyo akabeba vyombo akapeleka pale. Mimi naye nikaondoka, nikamwambia sasa mama, tufanye hivi. Mimi turudi pamoja, lakini nitakuwa nikija nikulipia hii nyumba.
Nyumba.
Isipokuwa wewe uishi huku ukijua huku si kwako.
Mhm.
Hii shamba ambao umeingia ndani nani alinunua? Mimi ndio nilinunua hiyo shamba. Babake nilikuja kumtoa hapa kwa makaburini. Walikuwa watu wa kuchoma Wahindi hapa.
Mhm.
Babake nikaenda nikamnunulia point. Nikamjengea nyumba, nikamnunulia kitanda, nikamnunulia kila kitu ndani ya nyumba.
Mm.
Alimaliza humo mwaka mmoja wa pili, huyo mzee akafa. Kenda tukamzika. Sasa shamba ikabaki juu, ndio tukaambia kijana mkubwa huyu, wewe utalikava hapa. Kae kwa shamba hiyo, babu yake ametoweka ameenda.
Mhm.
Ndio mama tena akuja, kumbe amepanga mpango aende akaishi kule.
Mhm.
Mimi waniwache au waende waishi huko na watoto wangu wote. Kamwambia ni sawa, hata mkiishi huko mimi naweza kujanga tu, bora siku ya kupeana pesa ya elimu ikifika unanipigia.
Mm.
Pesa ya manguo ikifika unanipigia. Kama chakula hakuna unanipigia. He. Siku ya mwisho mimi naenda huko sasa kuwaona, nimetoka kazini jioni, nimeshemesha basikeli yangu hapo nje.
Mhm.
Mama anasema, hiyo basikeli usiingize ndani ya hiyo nyumba. Na hiyo nyumba mimi ndio nalipa.
Mm.
Siingize basikeli ndani ya hiyo nyumba.
Ndani ya hiyo nyumba.
Nikamuuliza kwani basikeli imebeba nini?
Mm.
Si ni vitu tu, chakula iko juu yake, chukua hiyo chakula uweke ndani, alafu acha basikeli ikae hapo. Nikaita kijana mkubwa akaja.
Mm.
Kijana mkubwa wakati alikuja ndiye alikuja akampeleka mbio, akasema mama wewe ni mbaya nini? Akachukua basikeli akaingiza kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Sasa nikauliza mama polepole, ni nini inafanya useme hivyo? Ati mzee wa mtaa wameleta vitu hapa, vyakula vya usaidizi, vile vya kupeana kwa watu ambao hawana kitu,
Yes. Mhm.
mahindi, maharagwe na sabuni. Ati akiona hii basikeli ikiingia hapa, bila aliniambia huyu mzee wa mtaa akiona basikeli ikiingia hapa hata nipa chocho.
Chochote.
Ati mimi nilijiandikisha sina bwa.
Mhm.
Kwa hiyo vyakula vikuja kwa watu ambao ni mayatima, si ndio?
Mm.
Si mbaya. Mimi niliingiziwa basikeli, mimi nikalala, akachulika, akapika. Jioni mimi nikalala hapo kwa sitting, yeye akalala na watoto kwa ile room ya pili. Subuhi vile niliamka na bike yangu, kamwamsha nikamwambia mama, unajua kutoka leo utakaa miaka 20
Mhm.
bila kuniona. Unajua vile yeye alinijibu, nitaenda kwa waombaji, utaombewa, utakuja mwenyewe.
Mm. Mwenyewe.
Nikamwambia sawa, kama utaomba vizuri nitarudi. Mpaka saa hii toka mwaka 2000 hajaniona hivi huyo mama na macho yake.
Mm. Na bibi wa pili.
Bibi wa pili huyu sasa ndikuja kumpata Nairobi.
Mm.
Wakati nilikuja Nairobi ndio nikapata bibi wa pili.
Mm.
Huyo bibi wa pili nilikuja Nairobi kama nimejipanga sasa na muziki wangu sasa.
Mhm.
Muziki mimi nimekuja kuchezea Nairobi, sio kule nyumbani.
Mm. Ulikuwa umetengeneza gitaa, everything.
Na nimetengeneza gitaa, nimeweka kwa gunia vizuri, kaiweka kwa gari nikakuja naye mpaka huku.
Yeah. Mhm.
Kufika huko nikatengeneza mahali nilikuwa nakaa Kawangware. Jamaa alinikaribisha Kawangware, akanipa mahali pa kulala, na yeye pia alikuwa ni watchman. Sasa mimi nilikuwa nashinda pale, asubuhi natoka na gita yangu naenda mpaka town kwa miguu.
Mhm.
Napita hivi nakuja mpaka Westland, nakata hivyo naingia pale kwa watangazaji wa KBC, napita hivyo nakuja hivyo mpaka naingia mpaka naenda mpaka Railways kwa miguu tu polepole.
Mm.
Kifika mtu akiniita nampigia ananipa shilingi 5 kwa mfuko.
Mhm. Mhm.
Mtu akiniita nampigia ananipa shilingi 10. Hivyo hivyo. Mwingine hata anafurahia anakupa hata 100. Asi nikaenda hivyo nikakutana na mtu, nikaona gari inasimama kama hiyo yenu.
Mm.
Gari imesimama grrr, nyuma yangu. Halo. Kafikiria nikanjoa nataka kunishika. Kauliza kwani? Kaulizwa, we mzee umebeba nini?
Mhm.
Kaambia nimebeba gitaa. Hii ni gitaa eh. Hebu inaweza piga? Na kaambia eh. Hebu jaribu tuone.
Mhm.
Nikajaribu, nikajaribu, nikaimba wimbo.
Mm.
Walisikia raha, Mwafrika mmoja na mzungu.
Mhm.
Wakaniambia wewe kwani unaishi wapi? Kaambia naishi hapa Kawangware. Hebu leta namba ya simu. Ule jamaa alikuwa ameniandikia namba zake, natembea nazo mfukoni.
Mm.
Kapeana namba za huyo jamaa, mimi sikuwa na simu.
Mm.
Haya, wakanipa 2000. Saa hiyo tu asubuhi saa 2 nikapata shilingi 2000.
Mhm. Wow.
Sikuenda town, nikarudi sasa Kawangware.
Yes. Mm.
Kaenda nikafua siku hiyo manguo vizuri, nikakaa nikapika, kanunua nyama, nikachemsha mpaka jamaa alikuja kutoka kazi saa 11 ya jioni akakuta nimejipanga. Akasema, umetoa wapi? Kaambia, nikamwelezea, nikampa namba ya wale watu.
Mm.
Sema uwapigie usikie wataongea nini. Ujue unaongea kizungu, mwenye amenipa hii namba ni mzungu.
Mhm.
Haya, akaendelea akaendelea, akaanza kupiga ile simu. Akapiga akapiga akapata yule mzungu.
Mm.
Wakatokota kizungu na yule jamani mteso. Anajua kizungu kabisa. Akaongea akaongea, akaniambia sasa unajua asubuhi mimi siendi kazi.
Yeah.
Naenda kuomba ruhusa saa hii, napiga simu kwa base niombe ruhusa, kesho tashinda na wewe Nairobi.
Mhm. Mm.
Akasema sawa. Huyu mama mzungu amesema twende huko asubuhi.
Mhm.
Na ni wapi? Huko River Road.
River Road. Yes.
Haya, tukaondoka asubuhi sisi ndio mpaka River Road na huyo jamaa anaitwa Nyoka.
Mm. Anaitwa Nyoka?
Nyoka.
Mm.
Tukaenda naye mpaka River Road, anajua hapo, tukaingia, akagonga mlango, tukaingia. Akakuta watu wako humo wengi, mahali wanafanyisha watoto practice ya sarakasi.
Mm.
Tukaingia na sisi tukasalimiwa, tukapata yule mama yuko na huyo kijana washika wako hapo. Tukaongea, tukapangiwa sasa na sisi mahali pa kufanyia mazoezi. Mimi sasa huyu Nyoka hajaamua kunisaidia, lakini ameamua tu sababu tuko na yeye ndiye ananidirect sasa kwa barabara.
Yes. Mm.
Nyoka akaniwacha hapa akasema mimi wacha niende base, nilikuwa nimepewa masaa tu fulani nikusaidie, lakini wacha nirudi hivi naja.
Mm.
Ya akatoka nje. Mimi nikapewa kinyumba kirumu hivi, nikaingia kupiga tu muziki yangu hapo peke yangu. Nimewekea ka speaker hapo na vitu zingine za kutoa sound. Mimi najisikiza vile naimba.
Mm.
Kuna kioo pale unaona vile unaipiga, vile ukifanya hivi kichwa unajiona.
Mhm.
Haya, mimi nikawa pale. Kashinda hapo Nyoka mpaka akaenda hakurudi. Mimi nikapewa transport jioni kurudi Kawangware. Karudi Kawangware, tukakutana Kawangware. Nilifanya mazoezi wiki moja.
Mhm.
Wiki ya pili nikapelekwa kuchukua passport na huyo mzungu.
Na huyo mzungu. Mm.
Kaniambia, akaambia huyu mwenzako alikuwa na yeye, peleka huyu jamaa pale Some Towers. Mpaka kila mahali tulikuwa naenda na mtu huyo. Kila mahali mpaka akanitengenezea kila kitu, mpaka kwa Amos wako, tengeneza kila kitu.
Siku ikafika ya kwenda sasa kwa visa Lavington.
Mm.
Kanipeleka tena tukanikatia visa. Tukarudi hivi. Jioni tukaingia airport.
Na huyo mzungu mko wawili sasa?
Na huyo mzungu wawili sasa.
Mm.
Ananiambia tunaenda wapi? Kwetu.
Kwao ni wapi?
Tulienda kushuka Amsterdam.
Hiyo iko wapi?
Tukashuka Amsterdam, gari ikaja ikatuchukua ikatupeleka Europe.
Mhm. Oh.
Ikatupeleka pahali panaitwa Hungary. Tukaenda na yeye mpaka Hungary.
Mm.
Kumbe wametayarisha show
Yes. Show kubwa.
kubwa.
Mm.
Alafu ametayarisha studio 5. Zile zinatakikana nitembezwe ndani niwaachilie muziki.
Mm.
Nilifanya hiyo kazi yote kwa wiki
Kwa wiki moja.
moja.
Aha.
Siku 5. Siku ya 6 nikawa nimemaliza.
Mhm.
Siku ya 7 tunapanda tena na yeye tukarudi mpaka hapa. Akanilipa. Akanilipa vizuri. Ikawa mimi nirudi nyumba.
Urudi nini ushago.
Ushago. Sasa niko poa.
Mm.
Mimi nimpatie 75,000 kwa siku 5.
Wow. Mm.
Lakini zile vitu nilifanya huko bado havijatoka matokeo kwa mastudio za huko, studio 5.
Ehe.
Haya. Ila alinipa 75,000, mimi ndio huyo mpaka nyumbani, nikaenda nikajipanga, kaenda paka kwa mama watoto tena nikamuuliza, unajua umeomba vizuri.
Mm.
Uliomba sana, lakini hukuomba vibaya.
Yes.
Hiyo nimekuja na pesa. Nataka hawa watoto waende shule. Wanaenda shule ati hawaendi. Kwanza fulani hayuko, amepelekwa kwa umaidi. Watoto wote wasichana amepelekwa kwa umaidi. Wa kiume wote amepelekwa kuchunga ng'ombe. Sasa hakuna mwenye anasoma.
Mm.
Nilifanya kazi siku hiyo, alishangaa na mimi.
Mm.
Kakodisha gari, kuzunguka kila pahali mtoto yuko.
Unamchukua.
Mmoja nilikuja kutoa hapa Kahawa West kwa barracks ya jeshi.
Mhm.
Msichana. Karudi na yeye mpaka kule. Akashangaa. Nikaambia watoto wote warudi shuleni. Mimi ndio huyo, nikachukua tena njia nikamwachia elfu ngapi? 20. Hizo tu zake cash.
Mhm.
Lakini zingine hizi 50 ndio nilikuwa nashughulikia ndani, nikawanunulia manguo, kanunulia kila mtoto godoro. Mama nikamvalisha vizuri.
Mm.
Semeji zangu wakakula pia poa, wakafurahia na mimi, ikatengeneza ugeni ya ule baba mwenye alikufa baba yake sasa.
Mhm. Yeah.
Katengeneza ugeni, kanunua ng'ombe, kanunua mbuzi, kanunua pombe.
Mhm.
Watu wakaja wakakula pale mchele mchana hivi, wakashiriki na mimi, wakafurahia. Haya, nikamwambia sasa tumeaga mzee, si alikufa eh.
Mm.
Sasa ameenda na mambo zake, sisi tubaki tujiangalie vile tunaweza kukaa.
Vile mnaweza kaa.
Vile nilitoka huko kuja hivi, sijarudi kwake tena.
Mhm. Kwa huyo mama.
Hata nilifika huko nikafirisika.
Hajawahi kukutafuta na watoto?
Hata kuna siku yeye ametokelezea.
Mm.
Na anajua huko Nairobi vizuri.
Na huyo bibi wa pili sasa?
Huyo bibi wa pili nikuja nikapewa na huyu sasa mzungu wangu wa kazi huyu sasa.
Ehe.
Ndiye alikuja akanichukua sasa akanipeleka tena mara ya pili Europe.
Europe. Mm.
Sasa tukaenda mahali panaitwa Rotterdam. Ndio tulienda kushuka.
Mhm.
Tukashuka Amsterdam, tukachukua gari katupeleka Rotterdam. Hai. Hapo ndio sasa nilipata demu sasa. Naitwa Sara Murasha.
Mm. Ni wa Russia. Mm.
Alikuwa driver wangu. Kila siku tunatoka na yeye, tunaenda maziara, kwa hoteli, wapi.
Mm. Mhm.
Sasa mimi kamweka box akakubali.
Yes.
Na mimi sijui kizungu.
Mm.
Lakini nimeweka tu box kwa kibubu kibubu tu. Kumuelezea tu hapa, unajua mimi bila unaniona hivi, ama unanionaje? Unaona mimi niko hopeless.
Eh.
Anasema hapana, wewe uko fit. Naambia ndio.
Yes.
Uko fit lakini sasa hapa sina.
Mm. Mm.
Akasema hata usijali. Alikuwa akija mpaka mahali mimi nalala jioni, anapaki gari yake.
Mm.
Finya mlango, mlango unafunguka. Anaingia ndani, ananipikia kila kitu iko hapo.
Mm.
Anapika chakula, anasema utakula chakula gani? Chakula.
Unaelewa na kizungu but kuongea ndio shida. Eh.
Ambia nitakula chochote chenye utapika tu. Anapika haraka haraka.
Mm.
Na mimi nishapika tayari, hata nimekula.
Mhm.
Tangu niende huko mimi sikula sima. Nilikuwa nakula mkate, chapati, nyama ya kuku, samaki na soda na maziwa.
Mm.
Ndio vitu nilikuwa na chipo.
Yes.
Ndio vitu mimi nilikuwa nakula.
Mhm.
Mpaka nikamaliza. Wakati ya pili tulimaliza siku 21 na huyo mama, mpaka tukapiga show kubwa sasa.
Mm.
Tukaenda kwa show kubwa, tulimalizia hiyo show mahali wanaita Hungary, huko The Hague.
Mm.
Ndio mahali tulienda kumalizia show.
Mm.
Tulikuwa huko mimi, Alpha Blondy na vijana wengine kutoka sehemu za Bosnia ambao tulikuwa kwa show tukashinda. Sisi tulikuwa, mimi nilikuwa namba 2, Alpha Blondy alikuwa namba 1.
Mhm.
Hawa vijana wa Bosnia wakawa namba 3.
Mhm.
Ndio tukaenda kumalizia huko. Wakati tulimaliza hiyo show tukirudi hapa, sijui ni laana nilikuwa nayo.
Mzungu mmezaa na yeye ama mliachania tu huko?
Mzungu sasa tulikuja tukaachania hapa Nairobi.
Oh, mlikuja Nairobi na yeye. Alafu
Fika hapa Nairobi
mm.
tukaenda mpaka nyumbani. Tukakaa. Kakaa nyumbani huko kama miezi 6. Akawa na boli.
Ball. Mm.
Akishika mimba.
Mm.
Lakini hiyo mimba sasa, huyu mjomba wake, unajua mjomba wake ako hapa hapo Gigiri.
Mhm.
Sasa alisema mjomba amempigia akuje, kuna mpango ya kazi.
Mm.
Yeye unajua alikuwa kama ni driver tena ni mwalimu.
Mm.
Kaiona kama umepata kazi wewe enda kibarua, mimi pia nitakuja huko Nairobi tarehe fulani.
Tarehe fulani.
Yeye akaja.
Mm.
Ila alikuja huku Gigiri, alimaliza mwezi moja.
Mhm.
Mwezi wa pili mimi nikaja na mimi pia Kawangware. Sasa nikatengeneza siku niende paka Gigiri, sababu nilikuwa najua nyumba ya mjomba wake.
Mm.
Enda paka pale. Mjomba alinikataza, aliniambia usijaribu kurudi hapa tena kuuliza mambo ya bibi.
Mm.
Ule kijana alichukua huyu bibi si kijana mzuri na ni jeshi au wa kimataifa.
Mm. Saa hiyo ameenda na mtoto wako.
Na alienda na mimba.
Mm. Oh, alienda na mimba.
Alikuwa bado hajazaa, ilikuwa bado miezi kama 3 hivi.
Mhm.
Mimi nikasema sasa nitafanyaje?
Mm.
Heri nimuone tu, hata anipe tu hata picha yake. Picha amezota alichokora akaenda na albamu. Sasa nifanyaje? Mjomba akaniambia waacha tu. Mjomba akapiga kwa mfuko wake akatoa shilingi 40,000 akanipatia, ananiambia we enda, hii pesa uende ununue mabati hata kama ni 10, utengeneze mahali pa kulala tu peke yake.
40. Mm. Mhm.
Waachane na huyu, tafuta bibi ni wengi.
Mm.
Basi mimi nikaachana naye. Nikakata hiyo story ya wazungu, nikarudi kwa ule mdozi wangu, nikamuelezea, naye akasema si mbaya, wacha tu ikae.
Mm.
Hata tuweza kufika wakati tena turudi huko, kama kazi yako inakuwa mzuri tena utarudi na mwingi.
Mm. Na mwingine.
Kamwambia sawa, na nimeshukuru Mungu.
Mm.
Mpaka saa hii mimi nimeishi peke yangu.
Na unaishi hapa.
Naishi hapa.
Mm.
Mimi naishi hapa.
Watoto wako wale wengine bado hawajakutafuta.
Hakuna mtu amenitafuta hata mmoja.
Mm.
Nafikiri wako huko bila mama yao aliwaongelesha, ndio mimi sijui.
Mm.
Mimi saa hii naomba Mungu hii muziki niikuze tena, sababu kabla sijakufa sitawacha muziki.
Mm. Mm.
Kutakuwa kazi yangu ni kuimba tu, kuimba tu mpaka siku moja nitahali pa kwenda.
Mhm.
Unajua kama ikitokea kama ya kwenda huko kwa usanii, taenda siku hiyo nishinde huko, wakinipa wasiponipa narudi hapa, najua nitakula, kuliko usanii ambao ningekaa pale pa kukodisha kule town alafu nikose namna ya kuingia soko.
Mm. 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 Mm.
Sasa hapa soko yangu nimejitengenezea mwenyewe ya duma, viazi, tumahindi, kamuhogo.
Kweli. Yeah. Mm. Mhm.
Tena nikija hata kama jioni na mgeni, namwambia tulia kidogo hapa, acha niingie hapa na kisu, natafuta kama viazi 10, kuja natengeneza haraka haraka, halafu tunakula na mgeni, tunafurahia kabisa.
Mm. Mm. Yes. Yeah. Sawa, asante John kwa show yetu.
Amina.
Nimeshukuru sana.
Amina.
So guys, umesikia story ya John. John anaishi hapa. Ningependa tumshike mkono, tumjengee hata kama ni nyumba ya kuishi, hata kama ni nyumba dogo ya mabati, place anaweza ishi tu. Juu ukiangalia, my director unaweza waonyesha. Ukiangalia tu hapa juu, hii ni ndizi. Alafu mtu anaishi hapa, ananyeshewa, kuna wadudu. Kama vile sahii tukiwa tumekaakaa hapa. Naona nini zinaitwa aje? Inzi. Inzi, not inzi, nini?
Inzi. Kuna ile mosquito.
Yes, kuna mosquito, kuna wadudu wengi hapa. So guys, mi ningependa tumshike.
Hata siafu huwa wanatokea usiku wengi, kuta hapo huwezi simama,
Pole.
wamebeba wadudu.
Ningependa tumshike mkono, tumjengee hata nyumba ya mabati na Mungu atabariki. So guys, make sure umesubscribe na kuna namba hapo kwa screen yako. Chukua hiyo namba, tupigie, utatupata. Ukiwa na story yako, tutakuja mahali huko, tupige story na wewe na utaweza kupata usaidizi. Guys, hey, yani ukiangalia mahali John anaishi, utamhurumia tu na ni binadamu, hajakosea kitu, ni uwezo, hana uwezo. Guys, mi nitasema bye na nitasema msubscribe, nitawaomba msubscribe na upige kengele. Ukisubscribe usisahau na kupiga kengele hapo chini. Bye bye guys, tuko ndani ya Peninah Rasugu TV. Tupatane tena next time.